Saa 12 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 11 kamili kwa saa za Bangui, Jamhuri ya Afrika ya Kati. Hiyo ni miongoni mwa sauti ambazo umekuwa ukizisikiliza kupitia masafa ya FM, yaani kupitia redio. Hivi unakumbuka siku ya kwanza uliposikiliza redio, sauti hiyo ilikuhabarisha nini na ulijifunza nini? Pengine kutokana na teknolojia kukua kwa kasi hapo ulimwenguni, watu wanadhani huenda redio imeshapoteza hadhi yake, lakini ni uongo. Redio bado inabaki kuwa kiungo muhimu cha kuunganisha wakazi wa maeneo mbalimbali na hata watu wote ulimwenguni. Siku ya kwanza kusikiliza redio ulikuwa wapi?
Mimi nakumbuka wakati niko mdogo sana, babangu alikuwa na redio. Nilikuwa kila siku namuona anasikiliza redio. Sasa anasikiliza redio, lakini wale watu ambao wanasikiliza kwenye redio siwaoni, lakini anasikiliza sauti. Siku moja nikachukua ile redio na kuifungua ili niangalie watu wanaozungumza, lakini sikuwaona wale watu.
Mimi nakumbuka mhariri wangu, sitakitaja chombo, lakini nakumbuka kila kitu ambacho niliambiwa kwamba nenda katafute habari uilete kwangu. Nikaenda kama mwandishi wa habari nikatafuta hiyo habari nikaipeleka. Mhariri alichokifanya akasoma karatasi yangu kama hivi, akasoma akasoma akasoma, baadaye akaniangalia, baadaye akashusha, akachukua karatasi hivi akaitupa kwenye dustbin.
Februari 13 ya kila mwaka ulimwengu huadhimisha siku ya redio ulimwenguni, moja kati ya kifaa muhimu zaidi kilichotumika katika kupashana habari. Masafa ya FM yanatajwa kuwa masafa yenye umuhimu mkubwa katika maendeleo ya ulimwengu. Teknolojia iliyokuja kwa sasa haitoi sababu ya kuachana na matumizi ya redio. Redio inabaki kuwa kiunganishi cha wengi.
Redio imekuwa na mchango mkubwa hasa katika kuhamasisha jamii katika kuleta maendeleo ndani ya jamii, lakini pia na nchi nzima.
Ikiwa ni siku ya redio duniani, redio ina umuhimu sana katika maisha ya kila siku ya binadamu, ikiwa ni pamoja na kuburudisha, kuelimisha, lakini pia kutoa taarifa.
Tunaona kuna faida nyingi za redio, ikiwemo redio ni njia mojawapo ambayo inasaidia watu kupata habari kwa urahisi. Mfano tukiangalia sasa hivi kuna sehemu mbalimbali, kuna vijiji watu bado hawana simu kubwa na hawezi kupata taarifa kwa urahisi, hivyo inawapelekea wao kuendelea kutegemea redio ili kuweza kupata taarifa mbalimbali zinazoendelea kote ulimwenguni.
Hata hivyo, waandishi wa habari manguli na waandishi wa habari waliopo kwenye tasnia hii ya habari wamekuwa na maoni tofauti tofauti juu ya siku hii ya redio duniani, huku wengine wakisema kuwa redio ni kisemeo cha wengi.
Radio kama redio ikiwa ni miongoni mwa vyanzo vya kutoa habari katika jamii, kina umuhimu mkubwa kwanza katika kufikisha taarifa kwa mlaji, kwa sababu redio kama redio, mtu anaweza akawa anafanya kazi zake, kwa mfano mkulima ama mfanyabiashara, na huku anasikiliza redio, na wakati huo basi anakuwa anapata taarifa ama information ambazo zinamhusu kulingana na mazingira yake, kwa mujibu wa shughuli mbalimbali za kiuchumi.
Toka mawio ya jua hata machweo yake, redio nasikiliza. Redio inasalia kuwa kiungo muhimu cha kuunganisha watu.
Miaka itaenda, miaka itarudi, lakini redio itabaki pale pale.
Una maoni gani kuhusu siku ya redio ulimwenguni?
Hivi umesikiliza redio leo?
Hakika nimesikiliza.